Mheshimiwa Spika, nimeendelea kupokea pia salamu nyingi za pongezi kutoka kwa marafiki, ndugu na Watanzania wengine. Napenda nitumie nafasi hii kuwashukuru sana Watanzania wote, ndugu wote na marafiki wote ambao wamenipongeza. Ninajua changamoto nilionayo mbele yangu. Najua kazi iliyoko mbele yangu ni nzito na yenye majukumu mazito. Lakini kutokana na imani kubwa na ushirikiano ambao mmeonyesha na imani ambayo mmeonyesha pia kwangu, na kuahidi kwamba mtanipa ushirikiano mkubwa, naamini Mungu atatuongoza wote katika kufanya kazi hii, majukumu haya ya Watanzania. Ninachowaomba wote ni ushirikiano wenu, na kwa kuwa mmetanguliza imani kwangu mbele, nami naahidi nitafanya kazi kwa bidii, maarifa na uadilifu mkubwa ili kuwatumikia Watanzania wote bila kujali dini zao, rangi zao na itikadi zao za kidini, za kisiasa. Na nawaahidi kuwa sitawaangusha, na mnajua kwamba awamu hii ya uongozi wa awamu ya 5 wa nchi yetu ni ya kazi tu. Kwa hiyo tutafanya kazi. Mheshimiwa Rais wetu ameonyesha mwelekeo mzuri, nami nitaitekeleza kauli mbiu hiyo kwa nguvu zote, lakini pia nitaendelea kuihubiri kauli mbiu hii ya hapa kazi, na sasa tuseme sasa kazi tu. Nampongeze sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Spika, hivi punde Mheshimiwa Rais ameeleza kwa kina kuhusu wajibu wetu katika kujenga nchi yetu. Nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kutoa hotuba yake mzuri ambayo ndio mwongozo wetu katika kuanza kutekeleza majukumu yetu. Kama kiongozi wa shughuli za serikali bungeni, naomba niseme machache kwa yale aliyoyasema Mheshimiwa Rais na wajibu wetu kama wabunge. Mheshimiwa Spika, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lina jukumu moja kubwa la kutunga sheria. Sisi kama wabunge, hiyo itakuwa ndio kazi yetu ya msingi, lakini ni kazi inayotakiwa kufanywa kwa weledi mkubwa na umakini mkubwa. Nakumbuka Rais mstaafu Mzee Benjamin William Mkapa, na leo yuko hapa, wakati akifungua bunge jipya la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania siku kama ya leo tarehe 20 mwezi Novemba mwaka 2000, alitupa methali ya Kilatini inayosema, mabaya wayafanyayo watu huendelea baada ya wao kutoka duniani, wanaua baada ya wao wenyewe kufa kwa hisia ya hoja walizozijenga wakiwa hai na kwa sheria walizozitunga. Naomba kunukuu. Tunapoanza kazi hii muhimu, naomba waheshimiwa wabunge tukumbuke maneno ya methali hii katika kutekeleza majukumu yetu, hasa hili la kutunga sheria. Nami nawaombea kila laheri na fanaka, tuwe na busara na hekima katika kufanya kazi zetu na hasa katika kutekeleza jukumu hili muhimu la utungaji wa sheria. Mheshimiwa Spika, kazi nyingine kubwa ya wabunge kwa maoni yangu ni kuwa karibu na wananchi waliotuchagua. Kuna ukweli kwamba kama mbunge anafanya kazi yake vizuri, ataweza kuwa karibu na wananchi waliomchagua kwa kuwaunganisha na serikali na kufikisha mawazo yao serikalini. Aidha, mbunge mzuri ni yule anayeweza kuwaeleza wananchi kila ambacho serikali imepanga kukifanya na jinsi ya kutumia rasilimali, fursa mbalimbali tulizonazo, mipango iliyopangwa na wataalamu wetu na taratibu zilizoko serikalini ili kuboresha maisha yao. Nakumbuka pia maneno ya Rais mstaafu awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, kwa bahati leo wote tunao hapa. Alikuwa akifungua pia bunge rasmi, bunge la kumi la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapa Dodoma tarehe 30 mwezi Disemba mwaka 2005. Alisema na nukuu, ninyi waheshimiwa wabunge ndio macho na masikio ya wananchi, mmeaminiwa na kuheshimiwa. Naomba kila siku mnapoingia au kutoka katika bunge hili, mnapozungumza humu ndani au mnaposikiliza wengine wakizungumza, mnapokuwa macho au mnapofumba macho yenu, huku mkitafakari kwa kina, kila mara mkumbuke imani na heshima hiyo kubwa mliopewa na wananchi wetu. Naomba kunukuu. Maneno haya ya hekima ukiyasoma kwa undani kabisa yamebeba hoja na ujumbe mzito kwetu. Ni hoja ambayo tunatakiwa tujikumbushe kila mara katika kipindi chote cha miaka 5 ya uhai wa bunge letu. Mheshimiwa Spika, nafahamu kuwa Mheshimiwa mbunge anakuwa na majukumu mengi, lakini kubwa nalolijua ni utumishi wako kwa waliokupa kura. Wananchi wana mategemeo makubwa sana kwa kila mmoja wetu, atajitahidi kuwa nao ili ashiriki kutatua changamoto mbalimbali za maendeleo. Na Mheshimiwa Rais kwenye hotuba yake ameeleza vizuri zaidi. Aidha, ni lazima sisi kama wabunge kuhakikisha tunashiriki na tunarudi majimboni na kufanya kazi za wananchi ili kuondoa umaskini na kuleta maendeleo. Mheshimiwa Spika, kila mmoja wetu hapa anafahamu imani kubwa walionayo wananchi kwetu. Ni vyema tukajikita sasa katika kutatua kero zao. Mheshimiwa Spika, wito wangu kwenu waheshimiwa wabunge ni kwamba sasa wote kwa pamoja tushirikiane na serikali na wananchi wetu waliotuchagua kujenga nchi yetu ili tuweze kupata mafanikio makubwa na hasa katika kuleta mabadiliko yenye tija. Masuala ya makundi ya kisiasa kati yetu sasa yaishe na tufanye kazi kwa maendeleo na faida ya taifa letu. Sasa ni kazi tu. Mheshimiwa Spika, waheshimiwa wabunge wanalo pia jukumu la kuisimamia na kuishauri serikali ili kuhakikisha kuwa matatizo na kero mbalimbali za wananchi zinatatuliwa. Mheshimiwa Rais amefafanua kwa kina maeneo yenye kero. Aidha, kazi ya mbunge ni kuisimamia serikali kuhakikisha kuwa inatoa mchango wake kikamilifu katika kuboresha maisha ya wananchi kwa kutumia nguvu kazi, rasilimali tulizonazo. Lakini pia ni matarajio ya serikali kuwa itapata taarifa ya ushauri kutoka kwa waheshimiwa wabunge juu ya maeneo yanayohitajika kupewa msukumo kwenye maeneo yetu ili kuongeza kasi ya maendeleo ya taifa letu. Kwa upande wake, serikali itafanya kazi kupitia taarifa na ushauri tuliopata kutoka kwenu waheshimiwa wabunge. Lengo ni kuitoa Tanzania kutoka kwenye dimbwi la uchumi ulio nyuma na tegemezi na kuingiza katika mkondo wa uchumi imara, endelevu, unaokuwa na wa taifa linalojitegemea. Jukumu hili ni letu sote wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, majimbo yetu kila mmoja akifanya kazi kwa kujituma, nina imani taifa letu litasonga mbele na maisha watu wetu wote yatabadilika. Mwanazuoni mmoja Bwana Ralph Bunche aliandika, "To make our way we must have a firm resolve, persistence and tenacity. We must gear ourselves to work hard all the way. We can never let up." Mheshimiwa Spika, anachosema mwanazuoni huyu ni kwamba tukitaka kusonga mbele kwa mafanikio ni lazima tuweke dhamira ya kweli na tukomae nayo kwa kufanya kazi zaidi kwa bidii zote kwa uadilifu mkubwa. Na Mheshimiwa Rais ameshatupatia nguvu mpya ya kwamba hapa kazi tu, twende tuweke dhamira na pasiwe na yoyote wa kuturudisha nyuma, na yeyote atakayediriki kuturudisha nyuma lazima tuhakikishe tunamrudisha yeye kabla hajaturudisha sisi. Mheshimiwa Spika, narudia kuwaombeni kwamba sasa uchaguzi umekwisha. Wote tuseme kwa dhamira moja kuwa yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Twendeni sasa tukashirikiana na wananchi wetu kufanya kazi za maendeleo. Turejeshe ushirikiano na mshikamano miongoni mwetu, tuwasaidie na kuwaongoza wananchi kutatua matatizo yao na wala sio kuwaongoza kwenye mambo yasiyokuwa na tija. Tusibaki tunaanza kutafuta mchawi, kumbe mchawi tumemwanzisha sisi wenyewe kwa tabia zetu. Mheshimiwa Spika, napenda kutumia fursa hii pia kuwataka watumishi wote wa serikali kwa kila mmoja katika eneo lake la utekelezaji wa shughuli za kila siku. Malengo ya serikali ni kupata matokeo makubwa na ya kuleta mabadiliko. Uvivu, uzembe, ubadhirifu wa mali na fedha za umma hautakubalika. Nataka niliseme hili na Mheshimiwa Rais amelieleza. Ni vyema kila mtendaji kwa nafasi aliyopewa kuifanyia kazi. Hatutakuwa na uvumilivu kwa yeyote ambaye hatatekeleza wajibu wake. Serikali ya awamu ya tano imeweka malengo mazuri sana kwa ajili ya utekelezaji, na tunataka tutekeleze ahadi ambazo Mheshimiwa Rais Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati na baada ya kampeni za uchaguzi, pamoja na ilani ya Chama cha Mapinduzi na Dira ya Maendeleo, tuliahidi mengi na tumeahidi kuwafanyia kazi wa Tanzania ili kuleta tija. Hivyo basi tufanye kazi kwa bidii na kuwatumikia Watanzania kwa kasi na umakini wa hali ya juu. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa leo ni bunge la kwanza na kwa kuwa hiki ni kikao cha kwanza, napenda pia kutumia nafasi hii kuwashukuru wote waliotuwezesha kukamilisha shughuli zilizopangwa kwenye mkutano huu wa kwanza wa Bunge la 11 kwa ufanisi mkubwa. Ni dhahiri tumeanza vizuri na ninaamini tutaendelea vizuri. Mimi binafsi nitumie nafasi hii kuhakikishia waheshimiwa wabunge kwamba nitawapa ushirikiano wakati wote wa mijadala ya bunge hapa ndani. Niwaahidi kwamba nitawatumikia waheshimiwa wabunge kwa niaba ya Watanzania wengine, lakini nitawatumikia Watanzania wote kama ambavyo Mheshimiwa Rais amenielekeza. Nataka niwahakikishie kuwa nitatembelea kwenye maeneo yenu kuona yale yanayotukabili kwenye maeneo yenu. Malengo tulionayo sasa ni kumjengea imani ya serikali hii ya awamu ya tano ya chini ya Chama cha Mapinduzi kwamba ni serikali inayoweza kuahidi na kutekeleza. Na waheshimiwa wabunge, kama ambavyo tumesema awali kwamba nyie ndio washauri wetu, nyie ndio waongozaji, tunatarajia kupata ushirikiano wa dhati kwa kueleza yanayojiri ili tutende yale ambayo yanapaswa kutenda. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, nawatakia safari njema za kurudi makwetu. Naomba mtufikishie salamu zetu. Baada ya kusema haya, niseme naweza kutoa hoja kwamba bunge lako tukufu liahirishwe sasa hadi siku ya Jumanne tarehe 26 Januari mwaka 2016 saa 3 asubuhi tutakapokutana tena hapa mjini Dodoma. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.